Mchambuzi wa mpira anaitwa Ayub Wambura. Habari ya leo mchambuzi?
Nzuri, nashukuru Mungu, kwema kabisa.
Wemu Online TV leo inataka izungumze na wewe mambo mawili matatu. Tofauti kati ya shabiki na mwanachama ni ipi katika vilabu hivi?
Asante sana. Tofauti kati ya shabiki na mwanachama, kwa sababu mwanachama ndio mwenye maamuzi ya mwisho kwenye klabu yake husika, kwa sababu mwanachama ndiye anachagua viongozi, na mwanachama kama kuna kitu ambacho kinaonekana kiendi vizuri, wao ndio wanakuwa wanaamua kwenye mkutano mkuu na mikutano mingine ya dharura. Kwa hiyo wao unakuta ni watu ambao wana maamuzi tofauti na shabiki. Shabiki yeye ni mtu ambaye yuko pembeni, ambaye yeye anaweza akashauri kidogo kwa wanachama, kwa sababu wanachama wanatoka kwenye ushabiki huku. Kwa sababu ili uwe mwanachama wa klabu ya aina yoyote lazima uanze kwenye ushabiki. Ukitoka kwenye ushabiki ndio unaenda kwenye wanachama. Kwa hiyo kuna tofauti kwenye ngazi ya maamuzi ni mwanachama, na kwenye shabiki kazi yake kwenda uwanjani kushangilia timu yake ndio kazi yake kubwa. Kwa hiyo huo ndio tofauti.
Mtazamaji wa Wemu Online TV, ni mchambuzi wa masuala ya mpira maeneo ya Karume, ni Ayub Wambura. Na mwanachama anafaidika nini tofauti na shabiki wa timu?
Mwanachama huwa ana faida kubwa sana tofauti na shabiki. Kwa mfano kama sasa hivi kuna mfumo wa transformation ambao tunaangalia Simba na Yanga washaanza kwenye michakato hii na wako mbali, kwa mfano especially Simba. Ina maana kwa baadaye watu wakianza kununua hisa zao, ina maana kuna biashara ambazo zitafanyika kwenye vilabu hivi hapa. Kwa hiyo ukiwa mwanachama, ina maana utakuwa na gawio yako kila baada ya mwisho wa mwezi au baada ya mwaka, kuna salio ambalo ni gawio ambao unapata wewe kama wewe. Tofauti na nini? Tofauti na mshabiki ambaye yeye hawezi akafanya nini? Akanunua hisa kwenye, kwa sababu hana mamlaka hayo. Kwa hiyo huo ndio tofauti ambao pia vile vile kuna vitu vingine vidogo vidogo. Kwa mfano ukiwa mwanachama kuna percent, kwa mfano labda hata kama imetokea labda mfano wa tuseme upande wa labda ununuzi labda jezi, vitu vingine, kuna percent ambayo ukiwa mwanachama unapata ndani ya klabu husika, tofauti na nini? Tofauti na mshabiki. Kwa hiyo mwanachama huwa kuna vitu vingi sana ambavyo anaweza akavipata tofauti na nani? Tofauti na mshabiki. Naam.
Na shabiki kuna punguzo lolote labda anapata wakati wa mechi kubwa kama zilizofanyika tulioiona ya Simba na Raja Casablanca, ama Yanga yamkini ikawa na mechi na timu kubwa ya kutoka nje? Kuna chochote shabiki ananufaika labda katika punguzo la kiingilio?
Shabiki kuna wakati anaweza akanufaika, kwa sababu kama juzi tulivyoona mechi ya Raja Casablanca na Simba Sports Club, kwa sababu kiingilio chake kilikuwa 3,000, lakini hapo awali ilikuwa 5,000, ikawa ikapunguzwa zaidi. Kwa hiyo ile ni mojawapo ya advantage ambayo shabiki anapata, kwamba inaweza katokea, ina maana ile general kwa wote, kwa wanachama na kwa upande wa mashabiki. Kwa hiyo na wao pia kuna kisehemu kidogo, lakini tofauti na nani? Mwanachama. Mwanachama yeye kwanza hata klabu yenyewe inamheshimu, kwa sababu kuna ada zake ambazo analipia, kwa mfano kulipia kadi, kuna ada zingine zingine, kwa sababu mshabiki ni mtu ambaye yuko karibu na nini? Na klabu, ambaye hata uongozi wenyewe wanaweza kumuita mwanachama, bwana, leo hapa tumepungiwa, labda kuna percent fulani ambao klabu tumepungukiwa nayo. Kwa hiyo kama mwanachama ambaye ana mapenzi mema na klabu yake anaweza akachangia. Kwa hiyo hiyo ni faida mojawapo ya mwanachama kuisaidia klabu yake, tofauti na nani? Tofauti na shabiki. Shabiki yeye labda ajisikie tu, lakini hamna ulazima wa namna hii.
Mtazamaji, huyu ni mchambuzi wa masuala ya mpira Ayub Wambura, maeneo ya Karume. Swali lingine la mwisho kabisa, kuna wakati wasemaji wa vilabu ama viongozi wanatoa hamasa kwa mashabiki ama wadau wao kwamba leo tukifika kule tutafunga magoli mengi sana, lakini mwisho wa picha wanaweza wakatoka pale wamefungwa. Unapenda kuwaambia nini wasemaji wa vilabu ama viongozi wanapowahamasisha wadau wao ama mashabiki kwamba leo kule kitaumana, lakini ikifika kule mambo yanageuka?
Asante sana. Mimi kwa ushauri wangu naona kwa upande wa tuseme wasemaji wetu wanafanya vizuri kwa upande wa finance, kwa sababu unapohamasisha watu wanaenda uwanjani, klabu kama klabu inanufaika kwa upande wa mapato. Kwa hiyo unaweza labda ukawalazimu ukasema kwamba ukaanza kuwalaumu kwamba wanapohamasisha kwamba bwana, kwa nini hawa wasemaji watuhamasisha kwamba tunaenda kushinda, tunaenda kushinda. Kwa hiyo ila inabakia pale pale kwamba lazima tujue kwamba mpira wa miguu una matokeo matatu na lazima tuheshimu mpira wa miguu. Kwa hiyo wao kwa pati yao wanahamasisha, kwa sababu washabiki wa Tanzania tuseme sisi kama sisi tofauti na mashabiki wengine, au tuseme labda mashabiki wa Afrika. Kwa mfano ukienda ukanda wa kaskazini, mashabiki wao washapiga hatua kubwa sana kutokana na wao development yao ya kimpira ilianza kitambo, tofauti na sisi. Sisi bila kuhamasishwa huwa hatufanyi nini, hatujitokeze kwa wingi uwanjani, tofauti na kule kaskazini. Unaona wao hata wasipohamasishwa, unaona wakina Raja hao, wakina Wydad, wakina Al Ahly, mashabiki wanajaa uwanjani. Kwa hiyo sisi ndio maana ukimuona kama mtu msemaji, kwa mfano kama wakina Hamed Ali, wakina Ali Kamwe wanapotembea mtaani na kispika, watu wanazidi kuhamasika kwamba msemaji wetu labda akatembelea sehemu fulani, tawi fulani. Kwa hiyo hapa lazima tuwaunge mikono nini hawa wasemaji. Kwa hiyo kwa kipande kile, kwa yule mtu ambaye labda yeye tuseme, kwa sababu na wewe lazima ukiwa unaenda uwanjani ujue kwamba mpira una matokeo matatu. Msemaji yeye ana play part yake kuhamasisha watu waende uwanjani na ili klabu nufaike. Mimi pale sioni dhambi, kwa sababu yeye kafanya kazi yake vizuri, na wewe unapoenda uwanjani lazima ujue kwamba kuna matokeo matatu. Ndio maana juzi uliona mashabiki wengi wa Simba walijitokeza, walienda uwanjani, lakini baada ya matokeo yale walikubaliana na matokeo yale, kwa sababu mpira unachezwa hadharani, kwamba huu umeonekana kwamba kati ya Simba na Raja kwa mechi ile Raja walikuwa bora zaidi, na hata ukiangalia nafasi walizotengeneza, jinsi walivyokuwa na kaba, jinsi walivyokuwa wanashambulia, na hata angalia idara ya midfield, yani transition wanavyo, yani kuanzia nyuma kwenda mbele, ni watu ambao wanaonekana kwa upande wa Simba kwa mchezaji mmoja mmoja walizidi Simba kwa kiwango fulani. Sasa ile lazima, ndio maana baada ya game ile mashabiki wenyewe walikubali, wakapiga makofi, wakasema next time, kwa sababu hii kwa mechi ile Simba hawakuwa vizuri. Kwa nadhani kwa pale ndio starting point kwamba Simba walikosea wapi, kwamba hapa tumekosea, takiwa tuanzie wapi, kwa sababu hata ukiangalia bado kuna nafasi, sababu kwenye makaratasi ukiangalia Raja Casablanca ana point 6, Horoya ana point 4, Vipers ana point 1 na Simba ana point. Lakini ukiangalia mahesabu, kwa sababu bado wana mechi mbili ugenini, Simba wana mechi mbili nyumbani, kwa hiyo ina maana back to back wanaenda kucheza na Vipers alafu wanarudiana nao. Ina maana kama wakijipanga vizuri kwamba wanapoenda ugenini, kwa sababu sasa hivi Simba wanatafuta point 3 kwa kila mechi, na maana mechi tatu wakivuna point 9, hataangalia matokeo kati ya Raja Casablanca na Horoya ametokaje. Kwa hiyo ina maana kama Horoya labda akipoteza mechi zote, ina maana atabaki na zile zile 4-4. Kwa hiyo 4 za akija Dar es Salaam Simba akifanya vizuri akimfunga, ina maana tayari hapo Simba ana nafasi kubwa afanya nini ya kufuzu. Kwa hiyo kwa wakati huu ina maana Simba wajipange kupata point 3 muhimu kwanza, mechi tatu hizi. Hiyo mechi ya mwisho ya kwenda kumalizana na Raja Casablanca tayari watakuwa washajua kwamba hatima yao ni nini. Kwa hiyo hii ni sehemu ya mojawapo kwamba tunaona tusibeze kwamba labda Simba kwa nini kapoteza, kwa sababu ukiangalia kwa labda kwa upande wa Young Africans wao wameshinda, walijipanga vizuri, na ukiangalia mechi wacheza vizuri kweli, wakapata matokeo. Lazima tuwapongeze kama Watanzania, kwa sababu Yanga inaposhinda au Simba, tusiweke usimba na uyanga, kwa sababu kuna faida mojawapo kwa baadaye. Kwa mfano kama leo hii tutasema kwamba ligi yetu ni ligi ya 5 kwa takwimu zilizotoka kwamba kwa ubora wa ligi Afrika sisi ni watano. Hii haiji kwa bahati mbaya, inakuja kwa kuangalia ushirika wa vilabu vyenu kwenye michuano mikubwa ya CAF, kwa mfano Club Champions League Afrika na Confederation. Kwa hiyo pale unaangalia kwamba vilabu vyenu vimefikia wapi. Vinapozidi kuvuna point, kwa mfano nafikia hatua ya robo makundi hivi, kuna point ambao wanakusanya, na kuna pia vile vile kuna vitu vingi ambavyo huwa wanaangalia kwamba haina ligi yenu, ligi yenu ni ngumu au ligi ya aina gani? Ligi yetu ni ngumu kwa sababu gani? Ukiangalia pia hata investment kwenye ligi yetu, ligi yetu wameinvest. Unaangalia kama Azam hela aliyoweka kwenye ligi yetu, ina maana anakava mechi zote, kwa sababu ukiangalia kwa Afrika, ukiangalia kwenye haki za matangazo, Ni television, yani si hata hizi television kubwa hawakabi mechi zote, lakini ukiangalia Azam kwa kila msimu huwa wanakaba mechi zote. Kwa hiyo unakuta hata ukiwa duniani ukizama kwenye Azam Max unaona kinachoendelea Tanzania. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinasababisha kuwa ligi yetu kuwa bora. Kwa hiyo hii inasababisha na ushiriki mzuri wa vilabu yetu. Kwa hiyo tusibeze kwamba tuwakatishe moyo kwa upande wa Simba Sports Club kwamba hawezi wakafuzu. Hapana, unapoenda vitani lazima uweze ukasema kwamba naenda kufanya nini, kupigwa. Kwa hiyo lazima upige mahesabu yako. Kwa mfano kama Simba sasa hivi wajiandae, na hata Yanga wasione kana kwamba washamaliza, kwa sababu bado ukiangalia hata kundi lao lilivyokaa, yoyote anaweza kafuzu kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho. Kwa hiyo mimi nawatakia maandalizi mema kwamba Yanga wajiandae vizuri na Simba bado wana nafasi, na wao pia wajiandae. Wakifanya vizuri, na maana taifa letu tunazidi kuitangaza kisoka na tunazidi kupanda kwenye ranking. Kwa hiyo hiyo ndio faida mojawapo.
Mtazamaji wa Wemu Online TV, huyu ni mchambuzi wa masuala ya mpira Ayub Wambura. Hadi wakati mwingine, kwa heri. Kwa heri mchambuzi.
Asante sana.